Na daktari tayari yuko ndani ya studio. Daktari, kuna mengi tu ambayo yanasemwa kwamba yanachangia mtu kuweza kutaka kujitoa uhai, kama katika eneo lile kule Nyeri. Munene anatuambia kwamba ule mti ndio pengine chanzo cha watu kutaka kujitoa uhai. Kulingana na utaalam ambao wewe kazi umefanya kazi, umezungumza na watu wengi waathiriwa, ni mambo gani ambayo haswa yanachangia mtu kuweza kupata mafikira ya kutaka kujitoa uhai?
Okay. Asanteni sana. Kwanza ni kumshukuru one of my patients, Valentine, kwa kuwa na hiyo courage ya kuja hapa ili kuzungumza maneno ya kujitoa uhai. Tunaona ya kwamba sio watu wengi wanaweza kuwa na hiyo nguvu kimawazo ya kusema ndio mimi hapa ndipo niko na haya mawazo yananifikia to a point where I want to kill myself. And so tunaangalia afya ya akili, and that is mental health. Na tunaona ya kwamba mara nyingi watu wanakuwa wana focus more on physical health, na ya kwamba as long as physical health iko sawa, mtu anajiona ni kama amekamilika kabisa. Lakini la muhimu ni kujua ya kwamba hakuna health without mental health. Afya ya akili ni muhimu na inafaa kila kwa jamii watu wajue ya kwamba sio vizuri kuwakemea wale watu wanakuja na mashida za kiakili. Sio vizuri kuwaita wenda wazimu. Na ndio maana tunaona Valentine akiwa hapa anaweza kuzungumzia wale watu wamejificha, behind closed doors, na bado wana go through a lot of issues. Kusema kweli hii maneno ya Nyeri, mti sio yenye iko na shida. Ni hiyo culture na ile watu kuamini ya kwamba because of the number of times that people have committed suicide kwa kutumia hiyo mti, I mean just hanging, ndio maana wanalaumu mti. But ukiangalia by the time mtu afikie hicho kiwango cha kutoa maisha yake, amekuwa amewaza na akawazua, amekuwa na mashida nyingi sana, na ukimwangalia kwa uso ako sawa. Hata kama utamwangalia Valentine kwa uso wake ako tu sawa, lakini kimawazo yale anafikiria hauyajui. Na ndio maana tunasema ni vizuri tukae chini tuzungumze na tuulizane, je, afya yako ya akili iko sawa?
Sasa daktari, kabla ya watu kuweza kukaa chini na kuzungumza na kujua kwamba afya ya huyu ya kiakili haiko sawa, ya huyu iko sawa, pengine ni vitu gani ambavyo mtu anastahili kuangalia ajue kwamba huyu yuko katika hatari ya kupata mawazo ya kutaka kujitoa uhai?
Okay. As you grow up, kuna ile unaangalia mtu na unajua behavior yake, na ukiona inaanza kutatanisha, ukiona kuna tofauti, before ukemee mtu jiulize, mbona huyu mtu kwanza ameanza kukaa upweke. Number two, ameanza kuzungumza in a very hopeless way, ni kama hajiamini. Mbona huyu mtu akona ameanza like self care haiko, haogi, hakuli vizuri, halali. And then kuna bado utumiaji wa pombe ama madawa zingine za kulevya. So hata kama alikuwa ameanza kukunywa polepole, unaona ya kwamba ame increase hiyo kiwango. And so hapo ndipo tunajiuliza, huyu mtu ako sawa kweli? Maisha yake imebadilika. Inaweza kuwa labda alikuwa anafanya kazi, kazi yake ikaisha. Inaweza kuwa kama teenagers ameperform different na venye wengine walikuwa wanatarajia. Inaweza kuwa amepoteza mpenziwe. Inaweza kuwa pia kwa jamii sasa anajiona yeye ni tofauti kabisa. Na ndipo tunasema before hata mtu afikie kutimiza hicho kitendo, ku attempt suicide, inawe kuna zile signs anaoneshana kiafya na behavior yake.
Sasa utafiti hapa unaonyesha kwamba wanaume wako katika hatari zaidi ya kujitoa uhai na wanawake wana mawazo mengi ya kutaka kujitoa uhai. Kabla hujajibu hilo, twende kwa Rashid, maanake inaarifiwa kwamba ni haya. Kabla ya kwenda kwa Rashid, daktari, nataka unijibu hilo. Kwa nini inasemekana kwamba wanaume wako katika hatari zaidi ya kutaka kujitoa uhai ikilinganishwa na wanawake?
Okay. Kusema ukweli, wanawake tunaongea, tunazungumza mara kwa mara, na tunapata ya kwamba unaweza tu pigia your friend simu nimwambie, ai, hii sisikii vizuri, ama nimeambiwa hivi kazini, ama bwanangu ametenda hiki kitendo. And so unaona a way of letting out, zile mawazo nyingi ziko kwa akili. For wanaume, society haijakuwa fair kwao. In a way, ile maneno the society inaambia wanaume wakuwe ni man up, kuwa mwanaume kamili, usilie, usizungumze mashida zako. Na kwa hivyo haimaanishi hizo inatoa mashida kwa akili yake, haimaanishi ataacha kufikiria. Inamaanisha ya kwamba hataweza kukuja kuzungumza, lakini anaendelea kuwaza. Na so ndio unaona kwa wanawake it's easy kudeal nazo juu tukizungumza inamaanisha at least the weight ya hiyo maneno inapunguka. Kwa wanaume heri either waende watumie kinywaji, pombe, ili kukanyangia hizi maneno ambazo zenye zinawasumbua.